Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tupo katika mada 17 na mwendelezo wa arkanul hajj, nguzo za hija, na itakuwa ni sehemu ya 4 ambayo tutazungumza kuhusu kuhirimia, na leo tunaingia yanayoruhusiwa katika ihram. Naam, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kuna mambo yule ambaye yupo katika ihram ya ibada ya hija au umra, kuna mambo kwake yeye anaruhusiwa. Jambo la kwanza, al-iktisalu athna al-ihram, kukoga wakati yupo katika ihram. Naam, hakatazi juu ya muhrim akiwa katika ihramu yake kujitia maji na kukoga ili ajisafishe kichwa chake na mwili wake mzima kwa ajili ya kuondoa uchafu na harufu mbaya mwilini. Kwa hivyo hii haina tatizo lolote. Jambo la pili, qatlu alfawasiq khams, kuua wanyama waovu watano, na kila mnyama ambaye mwenye madhara. Kwa hadithi ambayo sahih, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba wanyama watano hana kosa lolote juu ya muhrim kuwaua, nao ni kunguru, kipanga, mwewe, halafu panya, panya na enge na enge, halafu na mbwa kichaa. Na hapa wametaja kwa njia ya kutoa mfano tu, sio kuwa ndio hao tu, la bali wanakisiwa na kuingia katika hukumu hii kama vile nyoka, chawa, kwa kauli ambayo iliyokuwa sahih. Kwa hivyo wanyama kama hawa na wengineo wanaruhusiwa kwa muhrim kuwaua. Jambo la tatu, lubsu nadhara wa samaati al-udhun, Kuvaa miwani na waya za masikioni. Naam, inaweza au anaruhusiwa kwa yule ambaye muhrim, kama itamsaidia kuona mbele na kumuongoza njia na vile vile kuweza kumfikisha sauti ili aweze kuchukua chenye kheri. Kwa hivyo inafaa kuvaa miwani na hata zile waya za masikioni kwa ajili ya dharura kama hiyo. Jambo la nne, lubsu saati wal hizam, kuvaa saa na mkanda. Naam, kwa umuhimu wa kujua wakati na kama utaivua bora zaidi. Ama ukanda kwa ajili ya kuhifadhi pesa na kukikaza kikoi kwa kuhofia kisije kikavuka, hii hakuna tatizo lolote kwa wenye ilmu. Jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, as-siwak wal-iktihal watadawi bima la tiba lah, kupiga mswaki, kuweka wanja na kujitibu. Naam, inafaa ikiwa ndani yake hakutokuwa na harufu yoyote ile. Naam, na jambo la sita, ndugu zangu Waislamu, al-istidlal, kukaa chini ya kivuli. Naam, inafaa kukaa chini ya kivuli na chenye kukukinga na jua kama nyumba, hema, gari, mti na kujifunika kwenye mwavuli, ila kwa sharti usimguse huo mwavuli kichwani kwake. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine vile vile, tabjili almalabis, kubadilisha nguo. Inajuzu kwa muhrim kubadilisha nguo za ihramu zake kwa nguo nyingine za ihramu, Ila anapaswa kuchukua hadhar na kutoka unywele pindi anapokoga au kubadilisha nguo. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, takhlil al-lihya athna al-udhu, kuzipekua pekua ndevu wakati wa kutia udhu. Naam, inafaa kufanya hivyo, na kama zitadondoka dondoka vinywele basi hakuna shida, ikiwa haikuwa kudondoka huko kwa njia ya kuzivuta au kuzitoa kwa maksudi. Jambo la tisa ndugu zangu Waislamu, haqibatu an-naum, mkoba wenye kuchukua nguo za kulalia. Anasema Sheikh Al-Qanubi, mkoba wa kulalia kwa upande wa muhrim sio katika nguo chochote kile. Kwa hivyo hatuoni kuwa kuna kizuizi juu ya kuutumia. Jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, lubsul jawarib binisbati ila almar'ati idha lam ya'ti an-nahyu an dhalika wal aslu al-asili huwa al-ibaha, kuvaa soksi kwa upande wa mwanamke kwa vile hakuna dalili yote yenye kumkataza hivyo, na asli ya mambo ni kwamba ni kuruhusiwa. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo yaliyoruhusiwa kwa yule ambaye yupo katika ibada tukufu ya ihramu ya hija au ya umra. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.